Za laana. Wewe sikiliza, sisi hatujaokokea kwenye walokole, tunazijua hizo hela. Hela za laana hizo, hela za laana, hela za laana, hela za kuwakaba mama zetu za laana, za laana. Tunajilani vijana kujaza matusi kwenye limdomo lako, limdomo ambao limeumbwa kwa ajili ya kumpamba Mungu. Unamtukana mama yako mitusi mizito, unajiletea laana. Ndio maana mnakufa mapema, ndio maana mnakufa mapema, ndio maana mingeo inaongezeka usoni, mdomo umejaa matusi. Na mama alikuita jina zuri, alitegemea uwe mtumishi wa Mungu, akukuita ile jina wewe na matusi hayo. Mimi mwenyewe nimeishi huko bila kuchanganya tusi, unaona bado hujaongea mpaka uchanganye tusi. Ukisifia kitu mpaka uchanganye tusi, ukisifia mpira mpaka uchanganye tusi, ukisifia bidhaa mpaka uchanganye tusi. Walikuwa hapo kina Doni, Adoni yuko hapo, alikuwa mdomo lilikuwa limejaa matusi, Yesu alikuwa lina mangeo mengi, sura ilikuwa kama ya shetani, kwa sababu ya mdomo ulikuwa umejaa matusi, sura ilikuwa kama ya shetani.
Hapa huyu hapa baba.
Lakini tangu mdomo ulivyosuzika na kakipara kanang'aa Doni, kakipara kanang'aa,
Kwa Mungu, kwa Yesu, kwa Yesu baba.
kakipara kanang'aa, kakipara kanang'aa, kakipara kanang'aa Doni, kakipara kanang'aa. Tangu alipobadilika kakipara kanang'aa.
Kwa Yesu baba, kwa Yesu.
Ukiangalia kina ndugu zangu hapa, ukiangalia ndugu yangu hapa, watu wa Mungu, jamani, kuishi na Yesu inawezekana, inawezekana,
Walikuja hawa wakina Elia hawa, saizi muangalie
Kweli kweli baba, kweli kweli baba.
inawezekana. Huyu alikuwa amejilenga, alikuwa na matusi huyu, alikuwa na matusi, alikuwa na matusi, lakini sasa hivi ni mtumishi wa Mungu.
kata.
Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu. Mama yake anafurahi, mama yake anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, wizi hapana.